Mziki ni wako.
Muziki ni wako.
Sisi tutakusaidia tu, lakini wewe ndio unafaa kujisaidia zaidi.
Aha.
Na kuna neno Mbosso aliniambia, utakuwa na mamaneja hata 20, lakini maneja wa kwanza wa mziki wako ni wewe mwenyewe. So wewe mwenyewe unafanyia nini
muziki wako?
Kwa hivyo unasema live siku ya leo tarehe 17 mwaka wa 2020 tarehe mwezi wa kwanza kwamba Dazlah kidogo ni mvivu ama
No, sijasema usini
Amelala kazi.
amezembea.
misquote. Nimekwambia kwanza fanya, alafu sisi tuje. Ukiangalia Wasafi Festival, mimi ndo nilikuwa kwa show.
Amefanya kide kide na wewe.
Nilipanda naye, sikupanda naye.
Ulipanda naye.
So Si najaribu part yangu.
umejaribu kumsukuma.
Hata juzi tarehe 31st ulipanda naye pia, eh?
Yeah, as in katika show. Sisi ndo tulikuwa tunapanga. So I gave him the nilimpatia show. Umeelewa?
Ukamwambia njoo.
Nikamwambia njoo na nitakulipa kiasi fulani, na akaja akafanya show. Na nilipoingia kwa set yangu nikamuita tukaperform naye.
Ukamlipa.
So sijui inatakana nifanye nini zaidi.
Kulikuwa na tetesi kwamba alipokea 5,000, wasanii walikuwa walipwa 5,000.
Huyo ambaye aliona mtu akipewa 5,000 aje hapa na agreement tuone.
Dazlah alikula ngapi?
Nilikuwa namlipa kama 150,000 hivi.
Dazlah alikula 150.
Yeah.
Kwa hivyo yule ambaye anasema 5,000.
Watu lazima waongee boss. So hapa tukisema tunaangazia vile watu wanaongea, boss, tutaongea mpaka kesho.
Tunazungumza zaidi tukirudi.
Ni ukweli hapa na pale. Unajua wewe ni Cartel, wewe ni Cartel, umezimia wasanii wengi sana pwani, wengi wamelia na jina yako kabisa.
Acha walie.
Kwa susu aya,
Ngoja kidogo. Tukirudi nataka tuzungumzie kuhusu Cartel.
Umekuja sana. Umekuja sana. Umekuja sana Susumila.
Nataka turudi tuzungumzie kuhusu hiyo swala zima Cartel.